Naungana moja kwa moja na kocha Talib Hilal. Huyu ni kocha ambaye anakumbukwa sana kwa jinsi ambavyo aliweza kuisaidia Simba hasa katika swala zima la kumtoa bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kipindi hicho nilikuwa naitwa Kombe la Afrika. Lakini kikubwa sana utakuwa unakumbuka kuhusiana na Zamalek ambao walitolewa mwaka 2003 na Simba. Kocha Talib Hilal pamoja na Aggrey Sianga kutoka pale nchini Kenya ndio ambao walikuwa kwenye benchi la Simba wakimtoa bingwa mtetezi wakati huo. Sasa naungana naye ili niweze kupata chochote kutoka kwake Simba ikielekea katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Yeye ana mtazamo gani? Sasa niungane naye kwenye simu moja kwa moja sasa, kocha Talib Hilal. Naam, kocha Talib Hilal, nataka tuzungumze kuhusiana na swala zima ambalo linaelekea sasa hivi. Simba wanasafiri sio muda mrefu kuelekea Libya ambako wanaenda kucheza na Al Ahly Tripoli. Kwa namna ambavyo Simba unaiona sasa hivi inaenda kukutana na timu ambayo inatoka Libya, imefanya usajili mkubwa sana. Kuna wachezaji kutoka Marekani lakini akiwa na uraia wa Sudani. Lakini pia kuna mtu kama Mabululu anaenda kukutana na Simba. Simba hii ambayo inajitengeneza sasa hivi, kocha Talib Hilal, pengine unaizungumzia nini wakifanya ukiachana mchezo wa JKT Tanzania ambao utaka kucheza kwa ajili ya kujiandaa zaidi, nini wakifanya Simba kuelekea katika mchezo huo?
Kama unavyojua, unajua mashindano haya mechi za ugenini ni muhimu sana, sababu usipoteze, kama kupata pointi 3 basi upate pointi 1. Lakini sina shaka wala wasiwasi kwa Simba kwa sababu wana experience nzuri kwenye mashindano haya ya Afrika. Okay, kwa miaka yote hii wamekuwa wakishiriki, imetosha kuwajenga ki experience kwamba ni moja katika timu ambazo pia timu zingine zinaipiga mahesabu. Kwa hiyo pamoja na hizo timu ya Libya kuchukua hao wachezaji, sidhani kama wataisumbua timu, lakini ukitizama ligi ya Libya na ligi yetu, sisi tuna ubora zaidi kwenye Afrika rank kwa ligi yetu. Kwa hiyo hata hao wachezaji wakija ni kwamba kwenye ligi yao hawachezi na haina mshikama, yani haina ile watu wanapogombania kama timu yetu zinavyocheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo Simba wana advantage kwa sababu wanacheza kwenye ligi ambayo ni moja ya best ligi za Afrika na wana wachezaji wazuri kama tulivyoona mechi zilizopita wameenda vizuri. Mechi ya Al Hilal Sudan, ile friendly mechi, umeona. Kwa hiyo timu imeimarika na nategemea wamejiandaa vizuri, na hatuwabezi au hatuwadharau hao wa Libya kwa sababu wanacheza nyumbani kwao na wao pia wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa Simba kwa sababu wanacheza away, na wale jamaa ni mechi muhimu kwao kwa sababu wanatumia home ground advantage. Kwa hiyo Simba waende pale kwa tahadhari kwamba wanaenda kucheza na moja ya timu bora katika ukanda wa Afrika.
Lakini kocha, kutokana na jinsi ambavyo uliona katika mchezo wa Al Hilal, Simba wakifungwa goli la counter attack mara baada ya kufanya counter attack, manake Sudani walifanya, Al Hilal ya Sudani walifanya counter attack baada ya Simba kupoteza mpira. Yale matatizo ambayo Simba waliyafanya katika mchezo wa JKT Tanzania, unafikiri watakuwa wameyafanyia vya kutosha kuhakikisha kwamba pia anaenda kuibuka na ushindi katika mchezo unaofuata?
Unajua kocha ana mahesabu yake kwamba ukicheza away ucheze vipi. Kwa hiyo tusitegemee kwamba watacheza open kama walivyocheza na Al Hilal, kwa sababu Al Hilal ilikuwa friendly mechi, tumecheza Dar es Salaam, alafu pia ukitizama kipindi cha pili kocha alibadilisha timu nzima karibu. Kwa hiyo ule kusema kwamba timu ilifanyiwa counter attack ilikuwa defense iko open, sidhani kama litatokea mechi inayokuja, kwa sababu kocha anacheza away. Kitu cha kwanza anajaribu kulilinda goli lake, wale jamaa wasipate goli ili watumie advantage ya home ground magoli. Kwa hiyo nategemea kwamba timu itacheza kama ilivyocheza nyuma, mechi za nyuma za ligi, vipi wanacheza compact yao, vipi wana defend as a team. Kwa hiyo ile mechi ya Al Hilal sidhani kama lile kosa litatokea, kwa sababu kocha naye kishaliona Na pili anaenda kucheza away. Kwa hiyo nategemea amelifanyia kazi na timu haitocheza open kama mechi iliyopita.
Wanasema sehemu ambapo kuna ushindi wa timu ni sehemu ya ukatili ule ambao unakuwepo sehemu ya ushambuliaji. Simba sasa hivi inaonekana sehemu ya ushambuliaji haina ukatili wa hivyo. Kama ambavyo tumeona kuna baadhi ya mechi ameshinda goli 3, ameshinda 4, lakini ni kwa sababu ya timu, nature ya timu ambayo ilicheza nazo. Ukatili wa ushambuliaji ndani ya Simba unaonekana sio wa kutisha sana. Pengine uone kabisa katika mchezo huu unaweza ikawapa shida Simba, angalau kuwatoa hao Al Ahly Tripoli katika mashindano haya.
Hiyo sio tatizo. Unajua unapocheza mashindano makubwa, wewe kwanza fikiria point 3. Umefahamu eh? Unaweza ukashinda goli 5 ukafungwa 6. Umeona? Kwa hiyo kitu muhimu sasa hivi ushinde goli 1, ushinde goli 4. Muhimu wao wanaenda away, watafute kwanza kitu cha kwanza, priority ya mwanzo point 3. Zimeshindikana, japo point 1 tuipate, lakini tusirudi sifuri. Kwa hiyo sina shaka washambuliaji waliokuwa nao wakipata chance hizo watazitumilia japo 1 2, na ushindi hata ukiwa mdogo wa goli 1 goli 2, washabiki wa Simba wasipanic, kwa sababu tuna advantage ya kuja kucheza nyumbani. Muhimu away tusipoteze point. Kitu cha mwanzo tuweke ni point, sio magoli.
Uwepo wa mchezaji kama Mabululu ambaye ni tishio kwa sasa, kuwepo katika timu ya Al Ahly Tripoli, uoni kama inaweza kawa safu ya ulinzi kwa upande wa Simba ikapata changamoto sana? Pengine ungewashauri nini hasa kocha, kwa sababu pia wewe ni kocha, hasa kuhusiana na jinsi ya kudefend mapungufu na madhaifu ambao wanakuwa nao kila siku?
Hiyo sio tatizo, kwa sababu kocha akishajisoma ile timu ya Libya naye atakuwa kisha plani system yake, na kumbuka kwamba tuna defense nzuri mwaka huu, toka tumeanza hatuja receive magoli mengi kwenye ligi. Tumeshinda mechi ngapi zile, hatukureceive magoli, umeona. Kwa hiyo ina maana kwamba defense yetu as a team tuko vizuri, kwa sababu na huyo Maburu mwenyewe sio kwamba atacheza kama vile wanacheza tennis one against one, no. Anacheza na timu wanamchezesha vipi pia tamata. Lakini kwa upande wa Simba ni kwamba na imani kwamba defense itakuwa makini sana, kwa sababu wata focus kwa huyo mchezaji, ni mchezaji mzuri, tunampa heshima yake. Lakini pia mchezaji mzuri anakuwa anakabwa sio na one against one, pia kwenye ile collective defensive, yani kudefend as a team. Kwa hiyo tusipompa ma space yale ambayo anategemea yeye, sidhani kama atakuwa mzuri hivyo. Kwa hiyo Simba wa concentrate sana kuhusu kuacha ma space kwenye defense yao, wa close defense, sidhani kama atakuwa hatari kiasi hicho.
Kwa hiyo Mabululu kama wata close defense, manake wakiwa compact, manake Mabululu yani wachezaji wa Al Ahly Tripoli wakiwepo Mabululu atashindwa kupenya.
Of course, kwa sababu itakuwa hana space zile ambazo anatumilia labda kwa uzuri wake wa kudribble au wa kuspeed au wa kushoot, umeona. Kwa hiyo collective defense ndio kitu muhimu. Simba wajaribu kwenye third defensive area to make sure kwamba timu imefunga vizuri. So huyo tu, hata mchezaji mwingine yote wa au Al Ahly ya Libya hawatopata nafasi ikiwa tuta defend vizuri area yetu, tusiweke magepu between, tutawapa tabu kwa sababu tuna wachezaji wazuri sisi kwa kwenda counter attack. Kwa hiyo na imani kama tuta defend vizuri kwa counter attack, yani counter attack tunaweza tukapata magoli, sababu tuna wachezaji wenye speed na wachezaji wenye kushuti vizuri.
Siku chache zilizobakia kuelekea katika mchezo huo, kuna haja ya Simba kuwa na mchezo mwingine kwa sababu inahitaji kuunganika zaidi, mchezo wa kirafiki kama ambavyo alicheza na JKT Tanzania, au mara baada ya mchezo waende moja kwa moja katika mchezo huo, au kuna haja ya mchezo mwingine wa kirafiki?
Sidhani mechi yenyewe ni tarehe ngapi?
13 mpaka 15 hapo.
Time sasa hivi ni ndogo, kwa hiyo sidhani kama kunahitajia mechi, labda tu kocha achukue mechi ile kuwaweka wachezaji katika hali nzuri ya match fitness, lakini kwa mimi nahisi hawana haja ya kucheza mechi kwa sasa hivi kwa sababu time ni ndogo. Wao tu wajitayarishe vizuri kisaikolojia na tactically na technically ya mechi hiyo.
Mwalimu, nataka unijibu swali kama la mwisho hivi, ni kuhusiana na Ateba ambaye sasa hivi yuko na mwalimu na anaendelea kuwa na kikosi, lakini yupo Steven Mukwala Dese ambaye yuko na kikosi cha timu ya taifa. Kwa upande wako kama kocha, kwa sababu siku zimebakia chache kuelekea katika mchezo huo, unamshauri nini mwalimu? Amtumie yule ambaye alikuwa anatumika kwenye mechi za ushindani kwenye timu ya taifa kama Mukwala kwamba ataweza kaa na moto, au amtumie mchezaji ambaye alikuwa naye karibu wakati wote kwa maana ya Ateba?
Ni chaguo la kocha, ni chaguo la kocha na system yake ambaye atakayecheza, lakini uzuri wa huyo ambaye yuko timu ya taifa ni kwamba atakuja ana match fitness nzuri, sababu amecheza international match mbili tatu tuseme hivi wamecheza karibuni, ambazo na leo au kesho ndo anamalizia. Kwa hiyo anakuja yuko fresh, katoka kwenye mechi za kimataifa, na pia itamsaidia kwamba atakuwa ni fitness yake iko vizuri kwa match fitness. Kwa hiyo ina depend coach mwenyewe ana plan gani, lakini kwa huyu aliotoka kwenye timu ya taifa, ukichukulia wa respect wachezaji wa timu ya taifa kwamba hata kwenye lineup pale ikiwa inasomwa kwamba mchezaji fulani ni mchezaji wa timu ya taifa fulani, kwa hiyo hata yule mpinzani anakuwa unamtia wasiwasi kwamba kumbe wana mchezaji wa timu ya taifa ya nchi fulani. Kwa hiyo kama atamchezesha huyo ambaye yuko timu ya taifa, nahisi atakuwa ana advantage kwa sababu ametoka kwenye mechi, kacheza mechi za kimataifa, na huyu aliopo sio mbaya, lakini maoni yangu mimi binafsi, siwezi kujua maoni ya kocha mwenzangu, nahisi huyu aliotoka timu ya taifa ana advantage zaidi kuliko yule ambayo amefanya tu mazoezi bila kucheza mechi.
Kwa maana ya Steven Mukwala na nafasi kubwa kwa sababu atakuwa yuko fiti kutokana na mbilinge mbilinge za timu ya taifa.
Yeah.
Basi kocha, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi. Kama unakuwa na chochote cha kuweza kutuambia,
Mimi nachoomba tu dua zetu kwa timu yetu, tuwaombee wachezaji wetu waende salama na ushindi upatikane. Mwenyezi Mungu atujalie mwanzo mzuri, kwa sababu tukianza vizuri nje ugenini itatusaidia mechi inayokuja hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo tu dua zetu zote kwa timu yetu, na pia wachezaji wajue hilo kwamba wana advantage ya kufanya vizuri nyumbani, kwa sababu tumeanza ugenini, tumalizie vizuri nyumbani. Kwa hiyo tuanze kwa point za ugenini ili zitupe nguvu na moyo zaidi tutakaporudi mechi ya nyumbani. Kwa hiyo wote wanasimba wote na Watanzania wote tuwe kitu kimoja kwa timu zote za kwetu ambazo zinatuwakilisha kimataifa, kwa sababu ukija kwenye uwakilishi wa kimataifa ni sifa ya Tanzania. Hata Yanga tunawaombea wafanye vizuri, kwa sababu tu maintain zile pointi zetu za kuwa na timu nne kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tujitahidi kwa timu zote mbili zinazotuwakilisha taifa, tufanye vizuri, tufike mbali ili zile pointi zetu zisishuke.
basi ni kushukuru sana kocha,
Asante sana, nashukuru sana.
asante.
Asante.
Naam, huyo ni kocha Talib Hilal ambaye nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na kikosi cha Simba ambacho muda si mrefu kutoka sasa, siku si nyingi kutoka sasa, kitakuwa kinasafiri kuelekea Libya kwenda kupambana na timu ya Al Ahly Tripoli ya Libya, timu ambayo inaenda kuchuana na Simba. Ni timu ambayo ina mchezaji anaitwa Mabululu. Sasa hoja kubwa safu ya ushambuliaji ya Simba na Al Ahly Tripoli, pengine ni namna gani ambavyo kocha ameweza kuitazama, naweza kazungumza na ameweza kuzungumzia kwa mapana sana kuhusiana na jinsi ambavyo Simba wanatakiwa kuenenda katika mchezo huu. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana na wakati mwingine.